Ametangaza bei mbele ya waandishi wa habari. Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano ya Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji, Titus Kaguo, amesema mabadiliko haya ya bei yamechangiwa na mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia, mfumuko wa bei pamoja na gharama za uzalishaji.
Sasa kuanzia kesho ambaye itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 4, Jumatano ya kwanza, petroli bei yake itarekebishika kwa kushuka kwa shilingi 3. Mafuta ya diesel yameongezeka kwa shilingi 12 kwa lita. Mafuta ya taa ukiachia soko la Tanga, tunavyosema soko la Tanga ni Tanga penyewe, yameongezeka kwa shilingi 7.
Kaguo amesema ni kosa la kisheria kuuza mafuta bila kuweka bango linaloonyesha viwango sahihi vya bei ya mafuta kwa wateja na kwamba adhabu kali itatolewa kwa kituo ambacho hakitotekeleza matakwa ya kisheria kwa mujibu wa kanuni husika.
Kwa hiyo ukichanganya mazingira ya uzalishaji, mazingira ya soko, ndio unakuta hivi vitu vinakuwa viko tofauti. Lakini kingine, hii issue ya bulk procurement process nayo imefanya nani, sababu watu wanaingia kwa tenda. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kutoa tenda ambayo inakuwa ina uafadhali zaidi kuliko mwingine, na ndio maana unakuta kunakuwa na tofauti ya bei.
Ripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.